10.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na maji taka mkoani Dodoma DUWASA Mhandisi David Palangyo amewataka wawekezaji wa viwanda kutohofia kuwekeza mkoani Dodoma, kwani mkoa huo una miundombinu ya kutosha ya maji ili kusaidia uwekezaji wa viwandani. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza mjini Dodoma, mkurugenzi huyo amewahakikishia wawekezaji wa kizalendo na kutoka nje kwamba maji yaliyomo mkoani humo yanajitosheleza kwa uwekezaji wa viwanda vya aina mbalimbali. Aidha, mkurugenzi huyo wa DUWASA ametoa wito kwa taasisi za umma na wananchi wanaotaka kuunganishiwa maji kwamba mamlaka imewaandalia dawati maalum la huduma kwa wateja, lengo likiwa kuwaondolea kero za maji.
Wawekezaji wa kizalendo actually mimi nasema tu wanatakiwa waonyeshe mfano. Tuonyeshe mfano sisi kama wawekezaji wa kizalendo, kama tuna uwezo wa kukopa benki, tuna idea za uwekezaji, basi waje Dodoma, na kama ninavyohakikisha kwamba maji yapo, basi waniamini kwamba maji yapo, waweze kuonyesha njia kwa wenzao kama watatoka nje, lakini sisi tuwe wa kwanza kuchangamkia fursa hii, sio wageni waje wachukue hii fursa. Na katika eneo la maji niwahakikishie tu kwamba tutawapa support kubwa sana. Taarifa zetu ziko friendly za maji, hatuna wasiwasi kwamba watashindwa kuzimudu na huduma ya maji wataipata.
Kufuatia serikali kuhamia Dodoma, kumekuwa na wasiwasi miongoni mwa baadhi ya wananchi, wawekezaji na taasisi mbalimbali kuwepo kwa tatizo la maji, hasa ukizingatia ukame uliopo mkoani humo. Saidi Kilumanga, Channel 10.